You love me?
Yes, I do.
Toka. Hebu get out, please. Ah. Ah.
Victor, have you done it again? Why? Why do you keep up breaking up my heart? What is that I failed to do for you? How many women will satisfy you, Victor? No, Sharon. Don't rush. Tell me, my sister, what do you have as a woman that my husband keep following you?
Please, Grace, listen.
No, I have listened enough. Victor, for 7 years, I have listened. For 7 years, I have forgiven you. But your heart is always in another woman's arm. I don't hate you, but I love my marriage. Na sitakubali mwanamke mwingine ingililie kwa ndoa yangu.
Mimi sina shida. Hmm? Yeye ndiye amenitaka na amekuja mwenyewe. Hmm? Sasa mimi hadi unakuja hapa umeanza kunilaumu ati nini nini, mimi hadi sikuelewi. Ha? Huyu ndiye amenifuata yeye mwenyewe. Na kama amejisikia ati anataka mtu mwingine, acha aoe. Okay? Acha aoe. Ai. Mimi sina shida ya kushare. Mimi si msichana. I don't mind sharing a man. Mimi sina shida. Kama ameona amependa mtu mwingine, si achana nayo. Eh? Mimi usini blame. Mimi usini blame, sikia. Usimforce. Okay? Okay, baby girl.
Nishachoka hadi nimekuachia.
Ah, acha. Hebu Victor kuja, unakuwa unamfuata. Kwani mimi si mtu? Mimi si mtu. Hebu kaa hapa.
I'm sorry. I'm so sorry. It was a mistake. Please. I'm sorry. It was a mistake. Forgive me. Siwezi enda kazi ni kuacha kama unakaa hivi. Ilishafanyika. I'm sorry about that. It was a mistake once. I won't do it again. Please. Understand me na unielewe. Nakuomba. Nakuomba mke wangu. I plead you. Right? It was a mistake. Forgive me.
A mistake? Yani unaweza pata guts. Unaleta mwanamke mwingine huku. And you know better, you have a wife. Unaleta mwanamke mwingine, alafu unakuja kulala na yeye kwa kitanda, kwanza kitanda yetu. Na in fact unajua uko na bibi, unamleta kwa nyumba, alafu unaita mistake? Hii ni nini? Unanichukulia aje? Unanichukulia aje kama mke wako? Ni nini sijakupatia? Cause me alafu tena una make matter worse. You called a mistake to bring another girl in my house and then you call a mistake? What's this? Nimefanya kila kitu juu yako. Kila kitu. Unataka aje? It's not once, it's not twice. Victor, this is what you have become.
My wife, I love you. That is the most important thing. I love you. What's wrong, my wife?
You love me?
Yes, I love you. I love you with my heart. I love you with all my heart, my wife. What's wrong? It was just a mistake. Forgive me. Let us settle this thing.
Mistake.
Grace. Grace. Grace, calm down, Grace. Nakupenda.
This is what you call love.
No, please.
Yeah, this is what you call love. Cheating all the time.
Grace. Grace, let's settle these things. Tumalize mambo. Nakupenda. I love you. Please. Understand me. I beg you. Grace.
You love me?
Yes, I do. Let's settle these things. I beg you.
Settle.
Nakuomba mama. Nakuomba.
Settle.
Yes.
Settle things. Sasa unaleta mwanamke mwingine kwa hii nyumba. Ulikuwa unafikiria nini? Ukileta mwanamke mwingine, umlete hapa mlale na yeye. Ni nini nimekosa nilete mwanamke mwingine huku? Eh? Nini nimekosa nilete mwanamke mwingine huku? Nimekufanyia kila kitu. I have prayed for you. I cooked for you. I concerned about you. I respect you. What else do you want from me? Victor, what exactly am I lacking from you? Nilijua utasema nothing. Maybe mimi ndo sikuridhishi. Maybe I'm not satisfied with you enough. Oh, nimejua shida si mimi. Shida ni wewe. Kozuridhiki.
Your blessings, name them one by one. Your blessings see the world. Dada, Bwana asifiwe. Na mbona umekaa nje ukikasirika? I understand your situation. In this world we live nowadays, it's the woman who is the pillar of the house. In the Bible, there are those people who had several wives, but still their women stood side by side by them, but still God never left them aside. So I'm telling you this, don't be worried. Just find a way of reshuffling this and get back to your husband. It's written in the Bible, once a woman leaves her parents, her mother and father, and goes to a man, hivyo ndio washakuwa kimoja. Sa usijali dada, rudi tu kwa mume wako na kila kitu kitakuwa shwari. Nita make sure nimewaombea maombi yenyu, nitawapeleka kwa Mungu na atajali maombi yako. We na kujua uko na msimamo dhabiti kwake Mungu. Nita make sure kila kitu iko sawa, na ukuje house fellowship on Saturday next week.